Na sasa tuungane na mwaliko wetu ambaye ni Vicky Badamu, nazungumza naye moja kwa moja kutoka pwani ya Durban. Durban, kwa wale ambao wanajui ipo sehemu gani, Durban ni moja miongoni mwa miji mikubwa kabisa ya mkoa wa KwaZulu Natal, ni mashariki mwa Jamhuri ya Afrika Kusini. Huyu ambaye anazungumza naye kama mwaliko wangu wa kwanza kabisa, yeye ni mjasiriamali kama nilivyosema, anafanya biashara ndogo ndogo, anauza dawa. Atatuambia kwa nini aliamua kufanya biashara hii. Vic, nategemea uko nami njiani mwa simu. Ujambo na karibu kwenye kipindi.
Nimeshukuru sana, niko mubashara kabisa kwenye online na kusikiliza vizuri sana.
Swadakta kabisa. Wewe ni mjasiriamali, yaani mtu ambaye anaandaa, anapanga au anasimamia biashara fulani hivi. Unajihusisha na biashara ya kuuza dawa. Jaribu kutuambia kwanza, kwa nini ulianzisha biashara hiyo?
Tutasema kwamba maisha ya kila siku ni kwamba mtu anapashwa kuwa na maisha ya kuweza kujitegemea. Usitegemee kuajiriwa, lakini utegemee kujiajiri, na baadaye utaweza ukaajiri wengine. Na hiyo ilinipa msukumo mkubwa kwa kuweza kujiajiri na kampuni hii kwa ajili ya kuweza kuwasaidia wale ambao wanahangaika zaidi.
Unauza aina gani ya dawa?
Unasema ni dawa, lakini kwetu sisi tunaita kama vile ni pipi. Tunaita kama ni vile ni pipi kwa sababu dawa inakwenda kuuzwa na mtaalamu ambaye amekwenda kusomea uganga, alafu ndo ataweza kusema kwamba anakuza kitu ambacho kinakwenda kufanya matibabu kwa kile kitu ambacho amekisomea. Lakini sisi tunasema tunauza pipi ambayo ni virutubisho ambavyo vinakwenda kusaidia kwa wale ambao wanatatizwa na aina tofauti ya magonjwa.
Kabla tujafika huku kwenye aina tofauti za magonjwa ambazo dawa zenu au pipi zenu kama unavyoziita wewe zinasaidia, ningetaka kwanza kufahamu dawa hizo zinatengenezwa hapa nchini Afrika Kusini au zinatoka nje ya nchi?
Virutubisho hivi au dawa ambazo nasema kwa lugha ya kusikilika vizuri kwa watu zinatengenezwa na ni pale Russia, nchini Russia, na zinatumika katika ulimwengu mzima, na wakawa na vision ya kusema kwamba wapate kuendelesha biashara hivi nani katika kontinenti yetu ya Afrika. Na walipochagua katika Afrika wakafungua ofisi yao ya kwanza kabisa hapa Afrika Kusini ili kwamba wapate kuifikia Afrika mzima. Na kwa hiyo ofisi yao ya kwanza iko hapa nchini Afrika Kusini katika jiji la Johannesburg.
Dawa au virutubisho hivyo vinatengenezwa na matunda au na miti shamba?
Virutubisho hivi vinatengenezwa na matunda, vinatengenezwa na majani, vinatengenezwa na miti. Ni vitu asilia kabisa, ndio.
Okay. Swadakta kabisa, mpenzi msikilizaji wa Channel Africa idhaa ya Kiswahili, popote pale ulipo, ni saa 12 na dakika 23 kwa saa za Afrika ya Kati, Afrika ya Mashariki na katika pembe ya Afrika ni saa 1 na dakika 23. Kutoka pwani ya Durban niko na mwaliko wangu anaitwa Evik Badamu. Kama nilivyosema, yeye ni mjasiriamali, anafanya biashara ndogo ndogo, anauza virutubisho ambavyo vinaponya magonjwa mbalimbali. Sasa hapo kwenye magonjwa ndio nataka nitafune naye mawili matatu. Evik, nategemea bado uko nami njiani mwa simu.
Ndiyo, tuko kabisa mubashara.
Virutubisho hivyo sasa vinatibu magonjwa gani?
Virutubisho hivi vinatunza magonjwa tofauti, tutasema kama yale kabisa ambayo yanajulikana sana, magonjwa kama vile ya kisukari, magonjwa kama vile ya shinikizo la damu. Unajua, katika asilimia kubwa ya watu magonjwa hayo kabisa inawasumbua sana. Hiyo ni mojawapo tu, lakini ni aina nyingi sana ya magonjwa ambayo virutubisho hivi vinafanya kazi.
Virutubisho vinatibu au vinapunguza makali ya magonjwa?
Virutubisho hivi kazi yake kubwa vinakwenda kwenye mizizi ambavyo ile vianzilishi vya magonjwa ambavyo ndani ya mwili tunakwenda kuita kuna vitu ambavyo vinaitwa cells. Alafu kazi ya virutubisho hivi Vinakwenda kumaliza makali ya magonjwa kwenye zile cells. Baada ya kumaliza ile makali, utakuta ile magonjwa itakwenda kabisa kumalizika kwa mtu. Ijapokuwa hatujaambiwa kwamba 100% kwamba hii inakwenda kumaliza, lakini ikiwa mtu atafata utaratibu wa virutubisho vyenyewe na mara ya kumaliza hivyo, akikwenda kupima hospitalini au kwa dokta fulani, atakutwa kabisa hana kitu chochote.
Na je, kuna wateja wenu ambao wamewahi kutumia virutubisho hivyo na wakapona?
Tuna wateja, tuna watu ambao wanaleta matestimony au watu ambao wanakuja kushuhudia ni mafanikio ya virutubisho hivyo ni wengi sana. Utakuta hata hajamalizia dozi yenyewe, angali anavitumia kwa muda wa siku 4, yeye tayari atajikuta kama vile amepona. Lakini tunampa ushauri na saa kwamba bado haujapona, bado ndo virutubisho vinaanza kazi yake.
Na
Kwani 99% nitasema kwamba watu wanashuhudia uzuri kabisa wa virutubisho hivi.
Na mgonjwa anapona baada ya dozi ngapi?
Kwa kukamilisha kabisa usalama wako, utakwenda kujisalimisha kwa ajili ya dozi 3. Ina maana katika kila boksi kuna pipi 30 ambapo zinahitajika utazitumia kwa muda wa mwezi mzima. Ina maana kwa kila siku unahitajika utumikishe kirutubisho kimoja au pipi moja, alafu ukifanya kwa muda wa siku 30 utakuta kwa mwezi ndio unahitajika uende kutumikisha hicho kirutubisho hivyo. Ina maana ndani ya box kuna hizo pipi 30.
Okay, vizuri sana. Nitumie ujumbe wako kwenye alama ya kujumlisha 2760 5525924. Alama ya kujumlisha 2760 5525924. Haya, ngoja nisome ujumbe wa msikilizaji. Baada ya ujumbe wa msikilizaji, mimi nitarejea hapa kuja kuendelea na mahojiano na Vic Badamu ambaye ndio mwaliko wangu, na hii ndio itakuwa awamu ya mwisho mimi naye. Ila kabla sijamkaribisha kabisa, nasoma ujumbe kutoka kwa wasikilizaji. Kuna Orabele hapa ametuandikia ujumbe kutoka huko nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Anasema dawa hizo hazina madhara yoyote. Haya, mwaliko ataenda kujibu hapo baadaye. Kuna msikilizaji mwingine huyu hapa anaitwa Asifiwe Echa kutoka Baraka nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Anauliza Baraka dawa tunapata wapi? Ni Asifiwe huyo. Asifiwe Echa ametutumia ujumbe wake kutoka BRK huko Baraka nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Haya, mwaliko atajibu hapo baadaye. Kuna msikilizaji mwingine huyu anasema asante sana Jean de la Croix, tuko pamoja. Asante sana, ni namba kutoka nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kuna msikilizaji mwingine huyu hapa ni kutoka namba hii ni kutoka nchini Tanzania. Huyu anasalimu tu, anaandika hello. Haya, tujambo bwana, pokea vile vile salamu kutoka hapa studio. Unaweza kufanya kama alivyofanya wakina Asifiwe na wakina Orabel. Unaweza kutuma ujumbe wako kwenye alama ya kujumlisha 2760 5525924, alama ya kujumlisha 2760 5525924. Kama una lolote la kumuuliza mwalikwa, basi tuma ujumbe wako kwenye namba hiyo, au unaweza kupiga simu ya moja kwa moja kupitia namba hiyo. Bila shaka nitaenda kupokea simu yako. Haya, nategemea mpo wengi ambao unatusikiliza muda na wakati kama huu. Vic, tunaingia katika awamu yetu ya tatu, na hii ndio itakuwa awamu ya mwisho kabisa mimi na wewe, kabla sijakuacha uondoke uendelee na majukumu mengine. Kuna msikilizaji hapa ameuliza swali, anaitwa Orabel, anauliza hivi, dawa hizo hazina madhara yoyote? Jibu kwako.
Nikushukuru sana ndugu mtangazaji, na nimshukuru sana ndugu ambaye amekwenda kuuliza. Kwa majibu ni kusema kwamba virutubisho hivi havina madhara yoyote, maana ni aina ya pipi ambayo mtu yeyote anakwenda kuitumikisha. Ina maana ni kuanza mtoto wa miaka 2 kupandisha hadi uzeheni, hakuna madhara yoyote.
Na kuna msikilizaji mwingine hapa anaitwa Asifiwe Echa kutoka Baraka huko tarafani Fizi, katika mkoa wa Kivu Kusini Mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Yeye anauliza hivi, dawa Baraka wanapata sehemu gani? Zipo sehemu zinapatikana huko nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo?
Dawa hizi au pipi hizi zinapatikana hapa mjini Afrika Kusini. Baada ya mtu kununua, tunakwenda kuzituma kwa njia ya posta ambayo ni karibu na pale ataweza kufika na kwenda kuzichukua dawa.
Na pengine bei, gharama ya dawa hizo ikoje? Dawa zinauzwa bei gani?
Inategemea kwa ni nini mtu anakwenda ni magonjwa yapi ambayo mtu anakwenda kuumizwa nayo. Mfano magonjwa kama vile ya kisukari au shinikizo la damu, utakuta gharama kwa kufika kutoka katika ofisi kuu na kufika hapa kwangu ina gharama kama vile tuseme dola 60. Na baada ya hapo kama vile iko katika sehemu ya Baraka, tutakwenda kujua ni sehemu gani ambapo posta ataweza kwenda kuchukua dawa hizo, kama itaweza kuchukua tuseme ziada ya dola zingine 10 kwa ajili ya kusafirisha kwa njia ya posta, na itakwenda kumfikia sehemu ambayo ataweza kwenda kuchukua kwa ukaribu.
Na ofisi zenu zipo wapi kwa Afrika Kusini?
Ofisi yetu kubwa iko pale mjini Johannesburg, lakini ni biashara ambayo tunatumikisha kwenye online business, iko online. Tunatumikisha kwa njia ya mtandao, ikiwa ni kununua, tunakwenda kununua kwa njia ya mtandao na wanakwenda kutufikishia sehemu ile ambayo tunahitaji katika Afrika Kusini. Na ikiwa tunataka sasa dawa hizo zisafiri kwenda nje, alafu tunatumikisha kwa njia ya posta.
Naam. Naam.
Mfano, wiki jana nilisafirisha dawa moja kutoka hapa mpaka kwenda mjini Burundi. Nimesafirisha dawa kutoka hapa kwenda Marekani. Kwa hiyo tunakwenda kuzisafirisha sehemu yoyote pale duniani.
Wengine wanaogopa ile swala la utapeli. Likoje kwa upande wenu ile?
Hakuna utapeli wowote, kwa sababu tunakwenda kusema na yule mtu mwenyewe ambaye anahitaji. Ikiwa muhitaji mfano ana mtu ambaye anaaminika pale Bujumbura au Burundi tuseme, au pale Dar es Salaam Tanzania, alafu tunakwenda kuwasiliana na yule mtu mara moja, na vile vitu atakwenda kuvipata kabisa. Mfano, ikiwa mtu yuko katika nchi ya Marekani, yule wa Marekani tutataka aende kujiandikisha au kujiandikisha kwenye shirika lenyewe, alafu atanunua katika sehemu ambayo iko pale Marekani na watamfikishia mzigo kwa urahisi zaidi, kwa lugha ya kujisajili yani.
Naam. Aya. Vizuri sana. Oh, ningetamani niendelee na wewe lakini nikiangalia ukutani muda si rafiki kabisa. Pengine nikupe kama sekunde 30 hivi neno lako la mwisho kwa watu ambao wanakusikiliza.
Neno langu la mwisho ni kwamba huu ni muda ambao tunahitajika tusiupoteze, maana kwa wale watu ambao wana shinikizo la damu, watu ambao wana visukari, kila siku wanajidunga sindano, kila siku wanameza vidonge, lakini hakuna ambacho kinabadilika. Lakini mara utakwenda kutumikisha virutubisho hizi au pipi hivi, utakwenda kusahau yale yote ambayo ulikuwa unayasikia katika muda wowote. Utakwenda kujisikia kwamba uko kijana kabisa na utakwenda kujenga future yako. Kwa hiyo inasema mwaliko sio muda wa kupoteza. Hela sio kitu, lakini uzima wa mtu ndio zaidi, ili kwamba upate ya kesho. Lakini hakuna ambacho utakifanya kipindi mwili wako unaumia. Muda ni huu, na usisite kunitafuta ili kwamba uweze kupata kile ambacho unahitajika kukifanya. Asante sana.
Aya, mimi nikutakie jioni njema huko Durban na karibu tena Channel Africa.
Nikushukuru sana pamoja na wasikilizaji ambao wamekwenda kunifuata.
Mwenyezi Mungu atubariki.
Asante sana. Asante sana, Mwenyezi Mungu atubariki. Jioni njema huko pwani ya Durban. Nategemea Jerry Mulanda pamoja na Delphin Mulanda Ipungu Cheche, tuko pamoja. Asante sana. Kuna wasikilizaji wengi wanatusikiliza, hata Uncle Chris Ebwase Bwase ananisikiliza kaniambia kwamba yuko mubashara kabisa anasikiliza Channel Africa. Na baada ya kuachana na Evik Badamu nitamlaki hapa studio Uncle J, nitaenda kutafuta naye mawili matatu. Huyo alikuwa mwaliko wangu wiki 2 zilizopita hivi kama nitakuwa sijakosea. Tulizungumza naye kuhusu uandishi wa vitabu, lakini hatujamaliza mjadala au mazungumzo yetu. Kwa hiyo nitakuwa na dakika naye 10 hapa studio, tutafuna mawili matatu. Tutaenda kuanzia pale ambako tulishia wiki 2 zilizopita. Ila kabla hajaingia hapa mdogo mdogo burudani ya mziki, nikujuze tu ni saa 12 na dakika 41 kwa sasa hapa Johannesburg.